Unajua hii mitandao wanaandika tu wenyewe, lakini swala la kusema Simba Yusuf Kagoma asicheze hilo bado halijatamkwa. Ila Yanga kwa sababu hawana cha kusemea, wamechoka kila idara. Walitegemea watakapokutana na ile timu waliokucheza nayo watashinda goli 6 au 7 Kagera, lakini bahati mbaya wameshinda goli 2. Unaona bwana, kwa hiyo wakasema Simba mechi moja 3, sisi mechi moja 2. Mechi iliyofuata Simba ameshinda 4, sisi majaliwa yake mechi ya pili hatujui tutashinda ngapi. Hawa jamaa wameshatuweza mwaka huu. Kwa hiyo cha kufanya tuende tena kupeleka karatasi yetu TFF, kamati ya maadili, ili tuishtaki Kagoma, ili sababu swalicheza ili Simba yenyewe pointi 6, ili sisi tuchekee. Mpira upo hivyo mwandishi. Simba akurupuki. Simba anafanya vitu vyake kwa uweledi. Kwa mfano, Simba aliwahi kumsajili yule mchezaji kutoka Coastal Union ya Tanga, huyu na mchezaji Lemi Kilawi.
Kilawi.
Amesajiliwa Lemi Kilawi, unaona bwana, baadaye akaleta mambo yao, mambo yakawa kule na nini, Simba katulia. Unaona bwana, akaambia sina achia TFF wenye mpira wao. Wataishia wapo, wanaangalia. Simba hawajakaa kwa sababu kusema yule mchezaji ameingia matatizo, Simba akaendelea kusajili, sababu muda ule wa kusajili. Wamemaliza kusajili, wachezaji wote wamefuatiliwa sheria, wamepewa vitu vyao vya kuwafanya kucheza mpira, na pamoja na Yusuf Kagoma pia kapewa lezileta na Singida, kapewa na kibali na TFF, kapewa na kibali makao makuu ya mpira. Wanamtambua Kagoma mchezaji wa nini? Wa Simba. Leo hii ligi imeanza, Yanga hawana la kuongea, wanakuja media wanazungumza sema Yusuf Kagoma ameshaambiwa asicheze, na sisi kama Yanga wanavyodai akina nani huyo Ali Kamwe anasema sisi kama Yanga, mimi kama Ali Kamwe nitafanya kila njia kuwapa njia timu ile ya timu waliocheza nayo Simba ili nini wanyang'anywe pointi 6. Sisi tunawaambia hivi, mbona anachelewa? Akapeleke njia hata usiku wa manane kule, pointi hazichukuliwi. Na pointi hizi zikichukuliwa, maana yake ndio mwisho wa ligi utakuwa mwisho wa ligi ndio utakuwa hapo. Ndio mwisho wa ligi utakuwa hapo. Simba achukuliwe pointi zake.
Kwa nini?
Sheria Simba kurupuki, viongozi sisi tunao wenye uweledi. Yaani Simba ukisikia Simba ni lidude likubwa. Simba yani kama unaizungumzia dunia ndio Simba. Yaani maana yake ni lidude halina mwisho. Simba hii hatari. Simba hii ukishindana nayo unaweza kulala lango wazi ukaliwa na ukapigwa na nyoka nje. Simba ina hatari.
Sasa kinachowafanya Young Africans wazungumze kuhusu haya masuala ya Kagoma ni kitu gani?
Wanazungumza kwa sababu nini? Wamekaa wazungumzii kwenye mitandao sasa hivi wamesha lost, wameshapotea. Wamepotea. Wamepotea. Yaani Yanga wamepotea. Kwa hiyo wanatafuta wazungumziwe kwenye mitandao ndio wakalianzisha sakata hili la Kagoma ili wazungumziwe. Hivi ndugu mwandishi, ili hata muambie kipofu, wewe uone kutema Simba hawajapotea hapo. Yanga ndio wanapotea. Yanga wanapotea. Simba hawajapotea, Simba hapotezi. Walishindana Bernard Morrison, Yanga wakapotea, Bernard akacheza Simba. Wakaenda kumbilisha Wesu wa Wesu, timu ya KMC wamechemka, wa Simba wakamalizana nao. Wakaenda kuwabilisi wale naniu timu ya Shinyanga pale naniu Mwadui, ili ile naniu mchezaji wetu yule mshambuliaji yule bwana mdogo asicheze Simba, lakini watu wamemaliza. Kwa hiyo hao hawana nyimbo. Yanga wamepotea, wamekwisha habari zao mwaka huu.
Unadhani hiki ambacho kinafanywa na klabu ya soka Young Africans kwa kufanya hivi kwa wekundu wa Msimbazi ni dhahiri ni sahihi kabisa, ama unataka kuwatoa Simba mchezoni?
Wao wamepanga na akina Daudi Yanga, unaelewa vizuri, wawatoe Simba kwenye mchezo, kwa sababu walikaa kikao vyao viwili. Cha kwanza wakasema Simba mwaka huu anachukua kikombe. Cha pili wakakaa wakichungulia Simba anachukua kikombe. Kwa hiyo sasa sisi cha kufanya sisi tucheze kwenye media. Wao wacheze mpira ndani washinde, Simba cheza kwenye media tuwatoe kwenye reli. Na Simba akiingia kwenye mfumo wa kwenye reli tumepotea. Tusiingie kwenye mfumo.
Kwa hiyo huu ni mpango tu mkakati.
Huu ni mpango mkakati uliotengenezwa na Yanga na kuambia mashabiki wao wale wenye nguvu kama akina Daudi Yanga sijui, akina sijui nani sijui Godi Yanga, hawa wote ndio wametengenezwa kutaka nini?
Godi Yanga,
Wasambaze umbea, wasambaze unafiki ili Simba itoke kwenye reli. Sasa sisi tumwambie hivi, nawaambia sisi tumegutuka. Sisi tumegutuka.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Msimu huu kwa hiyo mmedhamiria.
Acholile kachola hiyo. Acholile kachola alopata wachezaji waliokwenda shule, wachezaji sisi Simba tumechagua wachezaji waliokuwa wako kwenye vyuo vya mpira. Sasa hii ni hatari.
Simba hii.
Simba hii hatari.
Ya msimu huu.
Wao Yanga wamesajili wazee.
Yanga wamesajili wazee, wachezaji wao akina Chama wazee.
Kina nani tena? Kwani Chama sikacheza Simba hakuwa mzee?
Muda ule umri ulikuwa kidogo wa chini. Sasa hivi ana miaka 39 inaenda 40.
Chama ana miaka 39.
Ana mtoto wake askari magereza wa Zambia. Chama huyo. Ana mwanawe anasomea wanasheria Zambia. Sasa mdogo
Hii hatari.
hatari. Aucho yule pale. Ana mtoto wake ni hakimu Uganda. Umeona vizuri? Ana mtoto wake mmoja ni askari magereza Uganda. Ana mtoto wake mwingine anasoma chuo kikuu. Ni hatari ile.
Eh bwana, tuzungumze na hili pia, kitendo cha Young Africans kuutumia uwanja wa Simba ambao wameutumia kama nyumbani, nikiwa namaanisha uwanja wa KMC wana Kino Boys Kinondoni. Hili kwa upande wenu mnalionaje wa mashabiki wa Simba, ama ndo bado Young Africans wanaendelea kuwatafuta, kuwataka kuwatoa katika mchezo ili waweze kufanya vizuri msimu huu na watetee taji lao?
Kwanza Simba nawaomba watulie. Simba sisi hatuna uwanja. Uwanja ule sisi tuliomba kwa KMC Manispaa. Sawa? Ya Kinondoni. Sawa eh? Lakini sisi maana yake wale tukoroga ni wale KMC nani wale wenye uwanja wao Manispaa KMC, kwa sababu
KMC wanakoroga kivipi?
sisi tumeshakuja kupanga nao mikataba. Bwana, sisi tunataka uwanja wenu tutumie. Kwa hiyo kule sisi tumekimbia Azam, tumetoka kule Azam tumewaachia Yanga sababu kiwanja kimoja kucheza mafahali watatu hakifai. Wale wakakubali, wakatueleza, tukaelewana, kila mechi shilingi kadhaa, tumekubali. Kwa hiyo iwezekani tena KMC Yanga wanakuja kucheza mpira mle mechi yao kirafiki, wanachukua uchawi wanaenda kupandikiza mle kwenye magoli, sisi tufungwe au mechi tutoe sare. Sisi tukagutuka, tumesafisha tayari tangu jana.
Kwa hiyo nyinyi mnachokiona kama Yanga walikuja kufanya uchawi katika uwanja wa KMC
Sio na uwanja wao nani hapo Kigamboni hapo nini wanaita nini?
Town
Cape Town. So angecheza kucheza mechi ya kirafiki, so angecheza kule. Lakini mama ametaka kucheza KMC. Pale ametaka kufanya mambo yao kutuharibia sisi Simba.
au waje Bunju mtaa
Sisi tumewambia hivi waje Bunju, tutaambia chezeni kutoka sisi mshawajua. Habari zao wanazozifanya sisi Yanga tunazijua. Sasa hivi kwenye mpira wametoka wanafanya sasa ushirikina ili wachezaji wetu sisi waumie.
kwa msimu huu hata watu hawezi.
Sasa hawezi, tumekutuka, tumejipanga miaka mitatu sisi tumeshajipanga. Safari siku na yani safari piga garagaza, tunachukua kikombe piga garagaza, hatuambii kitu chochote.
Eh bwana. Kwa hiyo katika swala la Yanga ni ngumu sana.
Swala la Yanga ni ngumu sana mwaka huu, hawachukui kikombe, piga garagaza kombe la Simba. Kuanzia shirikisho tunachukua kikombe cha Azam hii nani hii kikombe cha tunachukua ligi kuu tunachukua.
CRDB Federation. Ukikutana na shabiki yoyote wa wekundu wa Msimbazi Simba, utamwambia kitu gani hasa?
Mtama mwaka huu Simba bingwa, tunachukua vikombe vyote vitatu, tunamaliza, tunafanya sherehe pale Msimbazi. Sasa tutaamua. Wao Yanga walivyokuwa bingwa wametutia sana fujo pale Msimbazi. Walikodi, walichukua polisi wakawa wanatembea nao na umati kama wote. Sasa sisi nataka tunaweza kuchagua tukapita kule nyuma yao kule klabu yao ya Yanga Jangwani pale tutapita mwaka huu.
Jangwani.
Tunapita mwaka huu, hiyo wasikie fujo kama sisi hatujatilia fujo.
Kwa msimu huu na nyinyi mtapitisha gari
Tutapita pale na ni soka gari kwa mguu kama maandamano ya kwenda kunchua, kama tunaenda kuzika msiba.
mnachukua jeneza mnapitisha
Tunapita pale na jeneza la Yanga tumeshazika hili. Tunapita nalo pale. Tunapita jeneza la Yanga pale. Tumelipamba tayari, tunapita nalo pale.
na watu wasiingilie.
Watulie kimya kama tulivyotulia sisi, hatujausha mawe, tunafanyaje pale? Na wao watulie.
Bwana, turudi huku.